Kwamba uliutoa ule mkono kwenye kwapani ukiwa na majimaji umeroa, yani umeupeleka mkono kwa pani ukatoa ukawa una majimaji, basi njozi yako inakujulisha mali nyingi utaipata. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, nukta ya pili ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkono wake umekuwa mrefu sana, ukaona mkono wako we mwenyewe umekuwa ni mrefu sana, basi njozi yako inakujulisha kwamba utazidi kujiongezea utawala wa maeneo ya nchi na utakuwa na nguvu kubwa katika hiyo nchi yenyewe, kama jinsi tunavyoona watawala baadhi yao wanakuga huwa hawatosheki na maeneo wanayomiliki. Utasikia na anapora ardhi ya mwenzake, ardhi ya nchi nyingine, katika hali za namna hiyo. Ama fasiri yake ya pili tunasema utapata mtoto. Fasiri yake ya tatu.